ITV imefika katika kituo cha kupoza na kusambaza umeme wa Gridi ya Taifa na kukuta baadhi ya vifaa vya umeme vikiwa chini huku vingine vikiwa vimepasuka, ambapo meneja udhibiti wa mifumo ya shirika la umeme nchini Mhandisi Abubakar Isa amesema licha ya jitihada za kurudisha umeme katika mikoa yote kufikia asilimia 90, timu ya wataalamu inaendelea kufanya uchunguzi ili kubaini chanzo cha tatizo hilo.
Tumetuma watu kwenda Tanga kuchukua spare. Tuna aina nyingine ya circuit breaker kule ambayo timu hiyo imeondoka tayari, imeshaondoka. Wataenda kule namna ya watafanya maandalizi na kuweza kuichukua. Tunatarajia mpaka kesho jioni possible wanaweza kuwa wamefika na kazi itaanza mara moja.
Meneja wa vituo vya kupoza na kusambaza umeme nchini Mhandisi Mosha Izahaki amesema kifaa hicho kina thamani ya kati ya shilingi milioni 90 hadi 100, ambapo ameahidi huduma zote zitawafikia wateja kama kawaida kati ya Ijumaa na Jumamosi ya wiki hii, na kuwataka wananchi kuondoa hofu kwa kuwa huduma itarejea haraka zaidi na ubora wa hali ya juu.
Tunajitahidi pia kuhakikisha kwamba tunaurudisha kwenye kila mteja kwa kadiri, kwa spidi ambayo inafaa. Kwa hiyo mwisho wa siku umeme utarudi katika hali yake. Nafikiri kufikia Ijumaa usiku au Jumamosi kila kitu kitarudi vizuri.
Ni hitilafu ya kawaida ambayo huwa inatokea katika mitambo ya umeme na katika njia zetu hizi za kusafirisha umeme, lakini cha muhimu ni kwamba mafundi wetu na wataalamu wetu walifanya kazi kwa wakati na kurejesha umeme katika maeneo yanayohusika.
Ni kituo cha kupoza na kusambaza umeme cha Gridi ya Taifa ambapo kimetokea hitilafu iliyosababisha umeme kukatika katika mikoa yote hapa nchini. Lakini sasa ufumbuzi umeanza kupatikana na baadhi ya mikoa umeme umeanza kurudi, isipokuwa ni kwa wateja mmoja mmoja. Kutoka hapa katika kituo cha kupoza na kusambaza umeme Gridi ya Taifa jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.